Mwenye swali ya leo ni siku mzuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuonana na kwa hakika ni siku ya kipekee sana. Kabla sijaendelea, ningependa tufungue kwa salamu yetu ile. Popote pale ulipo, mkono wako wa kulia kwenye moyo. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Hii ni mantra. Kwa nini napenda kuitumia mantra? Maana yake ni nini? Mantra maana yake ni kitu ambacho kinatengeneza recessiveness ya sehemu yako ya akili kukufanya uweze kufanya kitu fulani. Sawa eh? Kwa hiyo mantra binadamu yoyote anapaswa kuwa nayo. Ndio maana katika dini pia kuna salamu. Zile salamu unazoziona ni mantra, inatengeneza sehemu yako ya akili kuamini kwamba unaenda kufanya kitu gani katika siku. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuset momentum kuanzia asubuhi kwenda juu. Sasa wengi tunaamka, maskini ya Mungu, hatuna mantra, hatuna self ambition quote, hatuna maneno ya kututia nguvu. Hebu angalia mfano nani hawa, mfano nani tuseme Coca-Cola au Pepsi wanasema onja msisimko, eh? Au Pepsi dare for more, eh, au Tigo sijui nini nini sijui CRDB nini nini. Hizi kampuni zote zina ambition yake. Mfano Movers and Shakers team who move mountains. Kwa nini hiyo ni mantra? Kwa nini mantra? Maana yake ni kwamba inatujenga kutufanya tuwe katika philosophy ya kuignite au kupiga cheche ya mafanikio katika vichwa vyetu pale tunapoamka asubuhi. Kwa hiyo mantra inatakiwa uhitaje at least mara tano kwa siku. Unajiambia hivyo, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. E Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Na kuhakikishia kama uta practice hii na uta connect kweli moyo wako na akili yako na imani yako, Mwenyezi Mungu atakufanyia mafanikio ambayo sio ya kawaida. Yeah. Kwa hiyo nimeshamaliza hapo na fungua tena maswali. Niliona mkono hapo kwa dada nani hapo Faudhia, karibu karibu dada, unaweza kushare. Ndio, karibu.
Assalamu alaikum, vipi hali?
Wa alaikum salam. Ah, tunashukuru Mungu. Wa alaikum salam. Karibu sana dada.
Asante, nashukuru.
Ndio, ndio,
Kiongozi, hata mimi nina swali mawili.
ndio.
Kwanza ni langu mimi kama mimi Ninapoingia katika mwezi, kwa mfano nimeshamaliza mwezi, nimeshamaliza period, kama maybe leo nakosha nywele ili nijitoharishe nianze ibada.
Okay. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nikisema nakaa wiki 2 nataka nioshe tena nywele, basi period inarejea tena. Kwa hiyo hilo tatizo hata sijajua linakuwaje.
Okay. Yeah. Lirudie tena swali.
Yaani ni kama leo mfano nimeshamaliza period.
Ndio, ndio.
Kwa sisi Waislamu tunatakiwa tujitoharishe ili tuanze ibada.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ninakosha nywele, najitoharisha, naanza ibada. Sasa nikisema nishakaa wiki 2, nataka nirejee tena kuosha nywele ili ziwepo tu katika hali ya usafi, basi unakuta ile period inanirejea tena, naenda nayo tena kwa siku 5. Yaani katika mwezi naweza nikabidi mara mbili.
Inakuwa kaenda mara mbili. Hii hali imekuwa katika muda gani? Tunarudi kule kule kwenye maswali yetu yale.
Ehe, hii hali ninayo toka nilipopata ukubwa, nikawa nimejichunguza hivyo.
Ndio.
Pia nikaja yani toka napata ukubwa wangu mpaka sasa hivi.
Miaka kama mi- miaka kama mingapi inafika?
Sasa hivi tena nimekuwa mama.
Miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 37.
Na maanake ukitoa tarehe zile ambazo unakumbuka mwaka ambao ulipata ukubwa, maanake inaweza kafika miaka mingapi? Hizo namba ndio muhimu sana za katikati hapo.
Okay.
Kwa sababu ndio zitakazo determine tatizo liko katika hali gani na tatizo linaweza kuwa katika kusolviwa katika namna gani. Very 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 tangible. Kwa hiyo ina maana ukipiga hesabu ni kama miaka 10 na kitu, kama 15 hivi inafika, sio?
Yeah. Eh, inafika kwa sababu mi nimepata ukubwa nikiwepo kwenye darasa la tano, 2005 mi ndio napata ukubwa.
Kwa 2000 na
Ya, kwa hiyo nilipokuja kuna watu niliwaelezea, wakanambia jaribu, sio unaacha, jaribu mara kwa mara usiache.
mm.
Lakini sasa inakuta inanikwaza, nasema kwa nini inakuwa hivi?
Umefanikiwa kupata watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Ah, kwa bahati mbaya mi ni mvivu, nimekimbia, nina mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja. Ana umri gani huyo?
Ah, sasa hivi ana miaka 9.
Ana miaka 9.
Okay. Na siku zako zinakaaje unapoingia katika kila mwezi, ukiachana na zile zinazokuja kuvuruga pale baada ya wiki moja na nusu mbele, zinakuwa zinaingia zinakuwa zinaingia tarehe ngapi?
Yeah, ndio.
Zinaingia katika tarehe zinazofanana kila mwezi katika zile siku zenyewe au zinavuruga?
Hapana, hiyo pia ni changamoto. Hiyo pia changamoto, sina tarehe maalum kwa kweli. Kila siku nabadilisha, kila siku nabadilisha, sina tarehe.
Kwa Uzito wako wa mwili ukoje?
Na uzito 72.
72. Ulishawahi kuliulizia hili swali katika upande wa mama zako, mama zako wakubwa?
Hapana, sijawahi kuwauliza hicho kitu.
Basi nakupa tafiti kaliulizie. Kwa nini nakwambia hivyo?
Ah, okay.
Kwa sababu ni moja kati ya dalili za wanawake au watu ambao wana asili ya kutoa mapacha.
E, kwetu ipo mapacha, mama angu, dada yangu, dada zangu, mama zangu wadogo wote wamezaa pacha.
Mm. Umeona umeona vitu hivyo, unaweza sema kuna uchawi. Umeona nilivyojua hiyo.
Asante.
Eh, sasa hiyo hiyo maanake unajua kabisa kwamba hapa kuna jambo.
Asante kaka. E, kwetu
Kwa hiyo nyinyi asili za upacha huu, hii hali unayoipitia wewe sio ugonjwa, ni ya kawaida.
eh, ah, okay. Ah, okay, sawa.
Eh, ni ya kawaida na, na uzuri, na uzuri sasa watu ambao wanapitia hali hizi
Ah, okay, swali langu la pili. Ewa.
sijui kama umejijua, lakini wanakuwa na nguvu sana. Wanawake wa hivyo wana nguvu sana.
Nashukuru hilo, ni kweli nipo vizuri, nashukuru ni kweli.
Inshallah, unakuwa na energy, unaweza ukapiga mtu wewe, mume akisumbua, ukitaka haki unaweza ukaua.
Ile ni kweli. Okay, swala la pili kiongozi, mtoto pia dada yangu hivi sasa hivi ana miaka 15.
Ehe, swali la pili ndio.
Yaani kama alivyoelezea Fantasia hapo kwamba ni yeye anakojoa kitandani, ana miaka 15.
Mm, mm, mm,
Tulimpeleka mpaka kwenye hospitali za mental zile, alitumia vidonge vya mental, lakini hali bado, yaani anakojoa, yaani saa 12 akilala yeye analimwaga.
ndio. Mm.
Ana miaka 15, ni mwanaume.
Mwanaume ameanza kuwa na hali hiyo kwa muda gani?
Ah, hiyo ameanza kama akiwa na miaka 7.
Akiwa na miaka 7.
Eh. Yaani sasa hivi yuko form 4 analimwaga.
Mm. Na alimwaga bado. Na katika upande huo wa kulimwaga, ana ndugu ambao wamepitia tabia hizo katika familia zenu?
Hapana, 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 nyumbani kwetu hamna, ni yeye tu.
Mm. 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 Anakojoa zaidi muda gani?
Anakojoa sana alfajiri, anakojoa usiku. Pia tulijitahidi kumfanyia kwenye control kwenye chakula, tulimwambia chakula mwisho saa 11 kula.
Mm. Mm.
Tukamwambia jitahidi chakula 11 iwe basi, lakini unakuta yule mtoto ambaye hasikii. Kwa hiyo hata saa 3 yeye anakula, saa nne yeye anakula.
Ana, ana uzito gani?
Ah, kibonge hapo kwenye uzito itabidi niulizie, maana ni mnene na hata
Mm. Na unene huu ameuanza tokea kipindi cha miaka 7 ambacho anakojoa, alikuwa hivyo?
yule toka alivyozaliwa alhamdulillah alikuwa na mwili, kwa yule mwili wake mpaka leo anao.
Sasa hii changamoto ambayo mtoto anaipitia, nishapataga mgonjwa ambaye ana changamoto kama hii ambaye alikuwa anatokea Komoro.
Ndio.
Komoro kidogo kuna watu wenye shida hizi nyingi, alafu matibabu hakuna pale, kuna changamoto sana.
Okay, sawa.
Sasa kwenye afya ya mwanaume,
Yeah, ndio.
mtu akiongezeka kitambi, kitambi kinakalia katika sehemu ya juu ya kibofu. Kwa hiyo ikikalia sehemu ya juu ya kibofu, nini kinachotokea?
Ndio.
Kitambi kinaongeza pressure katika sehemu za kiume, sawa?
Okay.
Ya. Kwa hiyo mwanaume ana njia moja inayopitisha vitu viwili, ana njia moja inayopitisha mkojo na hiyo hiyo ndio inayopitisha mbegu zinapotoka chini. Naelewa sijui.
Mhm.
Sasa pale katikati kwenye matawanyo ya zile njia, distribution ya juu na ya chini, ya juu ndio mkojo unatoka kwenye kibofu na ya chini ni mbegu zinazotoka kwenye sehemu ya chini ya mwanaume kwenye korodani. Kwa hiyo pale katikati kuna kitu kitaalam tunaita urethra valve.
Ndio.
Sawa. Ni valve ambayo inaruhusu mkojo upite pale anapotaka kukojoa mwanaume au inaruhusu mbegu zipite pale zinapotakiwa kufanyaje?
Okay. Ndio.
Kupita. Sasa mtu akiwa ame exert more pressure katika sehemu ya juu ya kibofu, nini kinachotokea? Ile valve ina tabia inalegea. Ile valve inalegea, na kama ile valve ikilegea, side effect yake ndio hii sasa. Ikishalegea mtu anakuwa anapata hiyo excessive urination au anashindwa sasa kucontrol mkojo kabisa. Maanake huyu mtoto anapitia dalili za mtu ambaye ana tezi dume. Elewa vizuri. Ile prostate ishaanza kuenlarge. Kwa hiyo kinachotokea hapo, mkojo sasa unakwenda. Kwa hiyo ana uwezo wa kurecover mtoto huyu akakaa sawa, isipokuwa itachukua hatua kutoka miaka 7 mpaka 15. Tukiangalia hiyo range, maanake ni idadi ya kutumia mfano prostate supplement, pengine tunaweza tukampa prostate supplement pamoja na Zamincol. Kwa nini? Prostate ndani yake ina epidemium extract ambayo inaenda kuyayusha dalili ya tezi yoyote ambayo ipo katika sehemu zake za kiume, lakini pia inaenda kusaidia kurudisha usalama wa ile tunasema urethra valve ambayo inaruhusu aidha mkojo au mbegu ipite.
Ndio.
Lakini lazima tumpatie na Zamincol kwa ajili ya kurudisha afya ya ule msuli sasa ambao ni msuli wa urethra.
Ndio. Ewa. Ndio.
Kwa hiyo kwa kwanza anaweza akapewa dozi mbili, akapewa prostate relax supplement moja, akapewa na Zamincol supplement moja, akatumia kwa muda wa siku 30 consecutively.
Na- Okay, sawa.
Siku za wiki, wiki moja ya kwanza akatumia supplement dozi mbili, vidonge viwili, asubuhi mbili ya prostate na Zamincol na usiku mbili. Baada ya hapo tunaangalia ndani ya wiki ya kwanza nini kinachoendelea katika kiwango chake, lakini pia lazima aingie program maalum ya kupunguza uzito.
Ndio. Ndio.
Bila hivyo, maanake pressure itaendelea kuwa pale kwenye kibofu, ina maana changamoto itapona.
Ndio. Okay, sawa.
Yeah,
Basi sawa, tutafanya hivyo, tutajitahidi, nitafanya mpango wa hizo dozi kwamba aipate.
ndio.
Baadaye pia nitamsisitiza kwenye ulaji pia, maana ulaji wake si masiara, anakula.
Na kula huyu nguvu anayo huyu mtoto, ndo maana mashallah,
Ikisha pia tutamwambia kufanya mazoezi pia.
mazoezi.
Yeah.
Haya, asante sana. Kwa hivyo sasa, asante, umeridhika na majibu yako, yamekaa vizuri?
Basi asante, asante. Nime- Nimeridhika na nimefurahi pia. Natabidi hapa kilo moja nilifanyia mchakato, pesa nirudi nipate au pacha. Asante dokta.
Haya, karibu sana. Haya, tunaanza session yetu rasmi. Kabla sijaanza, kuna dakika kadhaa. Mwenye swali mwingine yoyote? Mwenye swali jamani? Ya, naona mwenye swali kama yupo, kiongozi mchana, Shedraki, Emmanuel, Edison, Margaret Kashinje, Lea, brother Steven hapo na kuna mwamba mmoja anaitwa nani hapa, Absalim. Ya, karibu karibu, fungua maiki, karibu Margaret.
Kocha, habari za asubuhi.
Nina,
Salama. Haya, tuanze na Margaret hapo. Twende Margaret, faster faster, dakika sekunde 30. Twende.
nina swali na swali langu liko hivi.
Ndio.
Kuna mtoto wa shemeji yangu toka akiwa mdogo, yani alipigwa na mambo, lakini pia baada ya kupigwa akawa hasikii.
Hapa niweke mkono. Eh, ukibonyeza hapa mkono unakuja hapo kwenye jina lako, kwa naonekana
Sasa nika-
Mm-hmm.
nimeiweka. Mwalimu ninachukua. Eh.
Alipigwa akawa asikii.
Alafu
alipigwa kiasi kwamba akawa hasikii kabisa, yaani yaani hata ukiwa naye karibu hawezi kusikia, labda mpaka umshike na mkono aidha kuone ukiwa unaongea naye.
Mm. Mm.
Sasa hiyo alikuwa mdogo, ametumia dawa kwa muda mrefu sana, lakini bado hajapata solution.
Mm.
Lakini pia alishawahi kutumia zile nini zile kwa ajili ya mtu hata akiwa mbali aweze kumsikia, za kuvaa masikioni, hazijamsaidia.
Mm. Receiver.
Sasa nitaka nijue kwamba hilo tatizo limemwathiri kwa kiasi kwamba hawezi kupona tena.
Alipigwa, umesema sababu yake ilikuwa ni nini?
Yaani sema nilikuwa hatukai naye, then alipopata ile changamoto akawa amekuja kwa sister, tukawa tunakaa naye sasa.
Mm. Mm.
Ah, chanzo tu ni ile mtu labda mama wa kambo, tunajua maisha ya mama wa kambo yalivyo, sio wote wana upendo.
Ndio, ndio.
Kwa ile mtu anakuwa na wivu kwamba yani huyo mtoto anapendwa sana baba yake, kwa yani hataki, kwa yani kwamba huduma anapata zile huduma, yule mama anaona kama vile yani yeye hastahili kuzipata.
Mm. Mm. Okay. Sasa hili swali liko intense kidogo, ni moja kati ya maswali ambayo ni tangible, ni swali ambalo lina mashiko kidogo, liko strong. So, hatuwezi kulijibu kwa ufupi kwa haraka sana, lakini kikubwa tu ni kwamba mechanism ya mtoto ya sikio mmeshaifanyia utafiti hospitali kuona afya yake ya ngoma ikoje?
Hospitali wanasema kuwa anaweza nini, wanavyosema sijui ndo ile kutia moyo, sijui niseme, kwa sababu wanavyosema kwamba anaweza akawa sawa, wanampatia dawa anatumia, anamaliza dozi, anarudi hospitali tena, ile tatizo bado lipo.
Mli- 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 Mlipata kipimo chochote ambacho kinaonyesha cha kupima ambacho kinaprintiwa ambacho kimeonyesha hali ya sikio kama MRI au X-ray ya sikio, vipimo ambavyo vinaonyesha ile tunasema bone structure ya afya ya sikio, ngoma ilivyokaa nini.
Sasa yani
Mlipata kipimo chochote ambacho kinaonekana, sio cha maneno?
Vipimo tulifanya yote hivyo ili kuchunguza sikio na
Mm. Mm. Hospitali gani mlifanya? Mlifanya huku Dar es Salaam?
be
Mlifanya Dar es Salaam?
alifanyia huko kwa Dar es Salaam,
Hospitali gani ilikuwa?
alishia kupelekwa hadi Muhimbili.
Mm. Na kwenye vipimo wakasema ana uwezo wa kusikia.
Mm. Kwa madaktari walivyosema kuwa ana uwezo wa kusikia, lakini sasa kadri anavyotumia dawa matokeo hamna, yaani kiasi kwamba
Mm. Mm.
hata shuleni anapambana mwenyewe ili kuweza kufanikisha ndoto zake. Kwa hiyo yani ni changamoto ambayo kiukweli huenda.
Na sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 18.
Changamoto alipata akiwa na umri gani?
Akiwa na umri mdogo sana kama miaka 7 hivi.
Kwa hiyo maana yake miaka 7 mpaka 18, maana yake ni changamoto ambayo ina miaka 11.
Mm.
Mm. Huyu kesi yake ipo intense kidogo, sio kesi ya kuweza kuijua kwa sekunde, kwa sababu kuna factors nyingi sana ambazo ziko hapa, lakini theory tu ya kuna sheria moja inaitwa the law of use, sheria ya matumizi inasemaje? The law of use inasema hivi, something that you don't use it you lose it. Chochote ambacho mtu akitumii anakipoteza. Sawa eh? Sasa kama sikio lilipata changamoto na halikupata tiba maalum ya kulisaidia ili sikio liweze kukaa sawa katika kipindi fulani, nini kinachotokea?
Mm.
Maanake huyu mtu anaweza akapoteza uwezo wake wa kusikia, na nafikiri ndio ambacho kinamtokea huyu mtu. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo zinaweza kukaa sawa kwa kufanyiwa research. Inatakiwa tafiti kidogo, maswali eh, research mbalimbali, kufuatilia, tuna test njia mbalimbali kuona mpaka tunapata ile nani yake nini uelekeo wake sasa wa kurudisha frequency za kwenye sikio ili ngoma yake iweze kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri hili tunaweza tukashare baadaye pembeni kuona tunasaidiana vipi katika namna yake. Ni swali intense, haliwezi kupata jibu kamili hapa. Kidogo linahitaji research bound.
Sawa, nashukuru sana, nitajitahidi.
Haya, asante.
Haya.
Na mwingine mwenye swali? Ya, tunaingia kwenye session yetu na session yetu ya leo inasemaje? Kwanza niwape hongera kwa kuweza kuingia katika kipindi hiki, na hii ni capacity building. Tunapokuwa tunafanya au watu wanapokuwa wanafanya training za kampuni, kampuni huwa zinatenga budget maalum kwa ajili ya kuwafundisha wafanyakazi wake uwezo binafsi kuweza kuongeza kiwango cha uzalishaji katika kampuni. Na programu za aina hii huwa zinaitwa capacity building program. Kwa hiyo hapa hii ni program ambayo ni life capacity building program au personal capacity building program. Wewe mtu wa kawaida unajitengenezea uwezo sasa wa kuona ni jinsi gani unakuwa ni mtu unayeweza kufanya maendeleo yako katika fani yoyote ambayo upo kwenye maisha yako. Kwa hiyo karibu sana katika capacity building program, na kikubwa kizuri au kibaya ni kwamba program wakati inatangazwa au chochote ambacho kinatangazwa au chochote ambacho ndani kina neema, kinavyoonekana nje huwa hakionekani kama kina neema. Yeah, kama tulivyosema jana kwamba dhahabu inatoka katika tope, katika michanga, katika mchanganyiko wa mambo mengi, lakini ili ipatikane ni lazima joto lipatikane la kutosha ili dhahabu ichakatwe iweze kuonekana ule ubora wake. Kwa hiyo mtu anaweza akashindwa kufanya maendeleo makubwa sana maisha yake kwa kukosa session moja.
Moja katika wataalamu wanasema hivi, one line of reading can save you 10 year of struggle. Mstari mmoja wa mafunzo unaweza ukaokoa mstari mmoja wa mafunzo unaweza kuokoa miaka 10 ya mateso ya maisha. Mstari mmoja tu. Eh? Sasa je, kama utapata mistari 100, that means kwamba capacity yako sasa ya maendeleo inakuwa ipo juu sana. Lakini mtu ambaye anakosa hizo training au anakosa hizo lines ambazo zinakuwa ni tangible lines, ni line ambazo zimeshiba, nini kinachotokea? Anakuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya maendeleo, anakuwa na match time, yuko pale pale, anapoteza tu muda, maisha yanaenda basi. Yeah. Kwa hiyo hii ni capacity building program, ni program ambayo inamjengea mtu uwezo wake binafsi ili aweze kuwa mtu bora katika wakati huu na wakati unaokuja. Tunaanza session yetu kama ifuatavyo: how to build your personal value for success. Ni jinsi gani ya kutengeneza jambo binafsi kwa ajili yako ili uweze kufanikiwa, na jinsi gani ya kujenga thamani yako ili uweze kufanikiwa. Maana yake ni kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo unapaswa kuvizingatia ili uwe ni mtu ambaye utafanikiwa. Na jambo la kwanza, kipengele A tunasema master knowing yourself, jijue wewe ni nani. Moja kati ya maswali magumu ambayo watu wamewahi kuulizwa duniani ni watu kujijua wao ni kina nani. Chuo cha Harvard waliwahi kufanya tafiti katika mafunzo ya wanafunzi ambao walikuwa wanasoma, na hawa wanafunzi walikuwa wanasoma, walifanya tafiti ya kuwauliza kwamba wewe unataka nini, unataka kuwa nani na unataka kupata nini kwenye maisha yako. Huwezi kuamini kuwa katika wanafunzi 100 wanafunzi 97 walikuwa hawajui, asilimia 97, wanafunzi 97 walikuwa hawajui wanataka nini na wao ni kina nani na wataelekea wapi. Umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi mtu kuweza kujua anaenda wapi kwenye gari lake kuliko kujua uelekeo wake wa maisha yake. Yaani mtu anaweza akatoka Mbagala kuelekea Kariakoo akajua kabisa anaelekea Kariakoo, lakini muulize kwamba anaelekea wapi katika maisha yake. Yupo kwenye gari la kuelekea Kariakoo, lakini hajui hapo alipo anaelekea wapi kwenye maisha yake. Unaweza kuona ni kitu gani, ni hatari hiyo. Yeah. Kwa hiyo hii topic ya leo, how to build your personal value for success, ni topic very very, yani very very tangible, kwa sababu ukikosa huu mstari, haya yote yanayohangaikiwa hayana maana. Master knowing yourself, jijue wewe nani. Kwenye kujijua wewe ni nani, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue ambavyo vikubwa ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni what are you capable for, wewe una uwezo wa kufanya kitu gani? Tunapokuwa tupo katika kuyajenga mafanikio tunayoyataka, tunashindwa kabisa kujiuliza ni sisi tuna uwezo wa kufanya kitu gani. Mungu, kila binadamu aliyemuumba katika dunia, kuna kitu kitaalamu kinaitwa core genius value. Core genius value maana yake ni kipaji ambacho mtu amepewa na Mungu, kipo ndani yake. Kwa hiyo jiulize wewe una uwezo wa kufanya nini? Na ndio maana watu wanasema, wataalamu wanasema binadamu yoyote anayeishi katika dunia ana uwezo wa kuinspire watu 10,000 hata kama atakuwa ni bubu au kiziwi. Ana uwezo wa kuinspire na kumotivate watu 10,000 katika maisha yake. Maana yake ni kwamba kila binadamu anacho kitu alichopewa na Mungu. Sasa wewe jiulize, wewe umepewa kitu gani kama zawadi na Mwenyezi Mungu? Kwa mfano mimi nimejitafuta nikaona moja kati ya vitu ambavyo nimepewa kama zawadi katika vitu vyangu ninavyovifanya ni kwamba napenda mazoezi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeishi katika dunia ya mazoezi, yani ni born fit person, yani mtu aliyezaliwa kuwa ni mtu wa kufanya fanya mazoezi yani. Kwa sababu kikawaida tu mtu kufikiria kufanya mazoezi ya aina tatu na yakawa ni maisha yako unaishi, unafanya cycling, unatoka kwenye cycling ufanye mashwati, unatoka kwenye mashwati uende ufanye bodybuilding na vitu ambavyo unaishi navyo. Maana yake ni kwamba kuna mahali fulani ambapo Mungu kaweka capability ya wewe kufanya. Maana yake huyu ni mtu wa afya, ndio maana yuko hapo. Sasa nilichokuwa ninakifanya kwa miaka 10, 12 nyuma, nilikuwa ninafanya biashara ya kuuza simu na kompyuta na vifaa vya michezo, lakini nilichokuja kukiangalia baadaye nikachungulia, nikaona hichi ninachokifanya mimi ni kitu ambacho kipo kwenye range ya hela, lakini sio capability yangu. Kwa hiyo kuna capability yangu ambayo sasa capability hiyo maajabu sasa nimekuja kuipata baada ya kupewa fursa ya networkmarketing ya biashara ya BF Suma.
Nilivyoingia kwenye biashara ya network marketing ya BF Suma ndio nikaanza ku unfold, nikaanza kutoa magamba na kunguta kunguta mavumbi kama kuku aliyeingia katika shimo na kunguta mavumbi, mavumbi yakakungutika, ndio nikaona capability yangu kwamba what am I capable for. Umeelewa sijui? Yeah. Kwa hiyo baada ya kuchukua fursa kwenda ndio nimeona capability yangu ni ipi. Ina maana nisingekuwa hapa naongea leo kama nisingeichukua fursa kuwa capability yangu na nisingeona kwamba mimi niko capable na kitu gani. Umeona? Kumbe nilikuwa ni mtu potential ambaye nilitakiwa niwe katika sehemu fulani ya maisha, lakini muda wangu nilikuwa naupoteza kwenye sehemu nyingine ya maisha ambayo ilikuwa sio sehemu yangu. Hii ni sehemu pekee. Kwa hiyo master knowing yourself, jijue wewe ni nani. Cha kwanza ni what are you capable for? Wewe una kitu gani ambacho unakiweza? Kuna kitu unacho ambacho hicho kitu ingekuwa dunia inaishi bila kufanya kazi yoyote au bila kufanya mafunzo yoyote ya shule, wewe ungepata riziki yako kupitia kitu hicho. Ni kitu gani? Jue, sawa eh? Then kipengele namba mbili katika hiyo hiyo Master Knowing Yourself kinasemaje? What are your weakness? Wewe udhaifu wako ni nini? Kila mmoja ana udhaifu wake. Kuna mtu ana udhaifu wa kuogelea, kuna mtu ana udhaifu wa kupanda juu ya ghorofa, kuna mtu ana udhaifu wa kuongea, kuna mtu ana udhaifu wa kuuliza, kuna mtu ana udhaifu wa kusikia, kuna mtu ana udhaifu wa kuona, kuna mtu ana udhaifu wa hivyo. Sasa kwenye maendeleo lazima ujue udhaifu wako ni upi ili uchukue nafasi ya kuweza kuongeza kile ambacho ni udhaifu wako kisiwe tena ni udhaifu katika wakati unaokuja. Sawa eh? Kwa hiyo tukiangalia hapo tunaona na hichi kipengele kinavyosema. Kwa hiyo master knowing yourself, jijue wewe ni nani, what are you capable for? Wewe una uwezo wa kufanya nini? Kuna muda unaweza usijue uwezo wako kama upo katika sehemu ile ile ya maisha yako. Yaani mwewe asingeweza kujua uwezo wake wa kupaa kwenda kule juu kama angekuwa yuko chini kama kuku. Samaki asingejua uwezo wake wa kuogelea kwenye bahari kama asingekuwa kwenye bahari. Simba asingejua uwezo wake wa kutumia akili na kuweza kukamata wanyama na kufanya mambo mengine porini kama asingekuwa porini. Kwa hiyo kuna mazingira unapaswa kuyapata ili uweze kuwa mtu wa kitu hicho. Kwa hiyo huwezi kujua uwezo wako kama haupo katika mazingira yenye uwezo wako. Huwezi kujua. Yaani ni sawasawa hii alisema kama sikosei ni Albert Einstein alisema. Alisema huwezi kupima uwezo wa samaki kwa kumwambia hawezi kupanda mti. Kwa nini? Kwa sababu hicho sicho ambacho capability yake ilipo. Na hii ndio formal education, elimu ambayo tunaisoma ya mkoloni ndicho inachotufanya. Inatupima kwa vitu ambavyo sio vitu vyetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajiona sisi hatujui, kumbe ulichopimwa si chako. Unaona? Kwa hiyo kwanza ni mazingira. Ukitaka kujua capability yako uliokuwa nayo, lazima kwanza uangalie mazingira ambayo upo nayo. Hayo mazingira ni rafiki kwako? Ndio maana the call of dreamers, sauti au mwito wa watu wanaoota ni kukaa na watu wenye ndoto moja. Na hii ni moja ya faida ambayo mtu anaipata katika platform ya biashara ya network marketing, MLM, multi level marketing business. Biashara inayompa mtu thamani ya kukaa na watu wenye lengo moja tu, nalo ni la kufanikiwa. Hautaweza kuingia katika ulimwengu na kutajamala katika mafanikio kama hautakaa na watu wanaotaka kufanikiwa. Wewe angalia tu, what are you capable? Nini ambacho una uwezo nacho? Angalia tunapoenda katika nyumba za ibada, ukienda kanisani na ukienda msikitini, unaona watu unaojumuika nao, wale ni watu ambao wapo capable na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwa capable na imani yako, nenda kanisani, nenda msikitini. Sasa kama hauendi kanisani wala hauendi msikitini, maana yake nini? Hautakuwa capable, hautakuwa na uwezo wa kimungu ndani yako. Na ukikosa uwezo wa kimungu ndani yako, maana yake wewe huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mazingira sasa. Kwa hiyo kama unataka kutesti the strength, unataka kutesti uwezo wako wa kifikra, unataka kutesti naweza nikapata shilingi ngapi, naweza nikajenga vipi maendeleo, lazima uingie kwenye streamline kama hiyo. Kuna uzuri sasa wa network marketing business, tuna skills ambazo tunazifundisha kama hivi, mtu anapata somo ambalo linampa tangible thoughts, linampa mihimili ya fikra za kitaalam kuweza kufanya vitu sio kwa kutumia cross finger theory. Hii cross finger theory tunasema mtu anafanya vitu kwa kufumba macho, anaangalia kesho nitakuwa wapi? Kwenye network marketing hatufanyi hivyo. Tuna vitu ambavyo tunaviita facts oriented, vitu ambavyo vinaongea katika namna ya kitaalamu.
Kwa hiyo unajifunza alafu unafanya vitu katika practice. Kwa hiyo master knowing yourself, jijue wewe ni nani, what are you capable, jijue una uwezo gani. Ukishajijua una uwezo gani, get strong, hapo kazia. Then namba mbili, what is your weakness? Jua weakness yako, get them fixed. Zitengeneze weakness zisiwe tena ni weakness. Tengeneza udhaifu wako usiwe tena ni udhaifu. Kipengele B, master the reasoning. Kwenye master reasoning, jua kuwa na kwa nini zenye maana. Kwa hiyo kwenye master reasoning ndani yake kuna kipengele namba moja ambacho kinasema nini? List of goals. Short, mid and long term goals. Lazima uweke malengo, malengo madogo, ya kati na makubwa. Malengo madogo yanapaswa kuwa ndani ya masaa mpaka siku moja. Hayo ni malengo madogo. Malengo ya kati ni malengo ambayo yanapaswa kuwa kati ya siku moja mpaka siku 7. Au malengo ya kati. Malengo makubwa sasa yanapaswa kuanzia siku 7 kwenda mpaka mwaka, mwaka mmoja, miwili, mitatu na kuendelea. Inategemea wewe unataka kukaa wapi. Kwa hiyo kila mmoja ana short, mid and long term yake ambayo atasema hii mimi nitaifanya kwa mwezi mmoja, mid term miezi 6, hivyo. Kila mmoja atagawanya muda wake anaotaka yeye kulingana na jinsi Mungu alivyombariki kufanya vitu vyake. Lakini lazima wewe ili uweze kuwa na reasoning kubwa, kwa nini yako iwe kubwa, kwa nini nafanya networkmarketing, kwa nini nataka kuongeza pesa, kwa nini yako iwe kubwa. Ili kwa nini yako iwe kubwa ni lazima uwe na malengo madogo, ya kati na makubwa. Lakini tunaenda kipengele C ambacho kinasema master building the right team. Jua ni namna gani ya kujenga timu ya watu sahihi. Kumbuka kama ndoto zako ni kubwa hivyo, hauwezi kwenda peke yako. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini wachezaji mpira ndio wanalipwa hela nyingi zaidi duniani? Hivi unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya timu. Sawa eh? Kwa hiyo timu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Yawezekana wewe ukawa na malengo kweli ya kutaka kufanikiwa. Unataka kufika katika point namba 10, unataka kufika katika nchi ya ahadi, unataka kufika katika ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amekupanga uweze kufika katika nyakati zinazokuja. Anasema nini hapa Eric Worre kutoka katika kitabu chake cha Go Pro? Anasema hivi: you will either find me on top of the mountain or dead over the side, but I will never come back. Ni kwamba utanikuta niko juu ya mlima au nimekufa pembeni pale, lakini sitarudi nyuma kamwe. Unapokuwa unataka kujenga timu ya maendeleo na watu, kuna watu watatokea kuwapa fursa, watachelewa. Wasikuvunje moyo, nenda juu kileleni. Sawa? Wasikuvunje moyo. Kwa hiyo building the right team, kila siku endelea kutafuta mtu sahihi anayestahiki kuwa na wewe karibu, na wewe umsaidie kujifunza, kuwafunza wengine, kufanya, asaidie wengine wafanye, ili tuweze kujenga mafanikio tunayoyataka. Kwa hiyo usikubali mtu ambaye hana maono uliyemshirikisha akupotezee dira ya wewe kutaka kufanikiwa. Usikubali mtu ambaye hana maono ya maisha yake akakufanya wewe kupoteza dira ya kufanikiwa. Usikubali watu ambao wanashinda shinda maskani na kuweka makeup nyingi usoni wakufanye wewe ujione ni dada ambaye hupasi kufanikiwa. Asikufanye mtu ambaye hana vision, yupo yupo tu, ana danki danki tu, anarukaruka tu, akutoe kwenye mchezo kwa sababu anakwambia hiyo haiwezekani na haiwezi kutokea. Set yourself to the bigger things. Jiweke wewe katika mambo makubwa. Kwa hiyo building the right team, tengeneza timu ya watu sahihi, watu sahihi, endelea kuwatafuta kila siku. Kikubwa tu cha ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa kila siku siku mpya ambayo tuna namna ya kurekebisha makosa yetu ya jana. Kwa hiyo kama kuna watu ambao hawajaingia kwenye session kuanzia Jumatatu, ina maana leo wameingia kwenye session. Maanake Mungu ametoa nafasi ya kurekebisha makosa ya Jumatatu. Sasa kinachotutofautisha kufanikiwa ni kwamba unachukua haraka kiasi gani ya kurekebisha makosa yako. When you are building the right team, how fast are you to do the right thing in the right time? Ni muda gani unachukua kufanya vitu sahihi katika muda sahihi? Hapa ndio patakusababisha uweze kubuild the right team. Momentum of building the right team lying between there. Sasa watu wengi wamekaa kama maji yaliyotoka jikoni yanatoka kupikiwa chai, lakini hatuwezi kuweka viungo. Kwa nini? Kwa sababu hayachemki. Kwa hiyo tupo katika mifumo ya maendeleo ya maisha yetu, lakini tumepoa, yani tumepoa. Na tunapoa kwa sababu gani? Hatuna maarifa. Ukiwa huna maarifa technically unapoa. Kwa hiyo master building the right team, Jua ni jinsi gani ya kujenga timu sahihi. Kwenye kujenga timu sahihi hapo, master building the right team, kipengele C tunaangalia sasa, namba moja ni prospect. Ni jinsi gani unatarajia watu wapya katika biashara yako? Jinsi gani unatarajia watu wapya katika kuwashirikisha jambo lako? Jinsi gani unatarajia watu wapya utakaojumuika nao katika kufanya maendeleo yako? Sawa eh? Kwa hiyo prospect maana yake nini? Influence and recruit. Hamasisha, lakini pia washirikishe watu katika kile unachokifanya. Kwa hiyo influence and recruit ndio tunapata prospect. Namba mbili ni sorting plus convincing. Hapa jamani, hii ni sehemu very sensitive. Kwenye rebuilding the right team kuna kitu kinaitwa sorting and convincing. Pro, watu wataalamu katika biashara ya networkmarketing wanafanya sorting. Sorting maana yake ni kumfanya mtu aweze kuona unachokifanya tukaenda kwenye mafanikio. Huyu ni pro, ni mtu ambaye sasa mbobevu katika biashara. Lakini kuna convincing. Convincing sasa ni amateur, ni mtu anayeanza biashara ambaye yupo kwenye kuanza. Huyu yeye anataka kushawishi watu waweze kwenda naye katika biashara hiyo. Kadiri unavyokuwa sasa, kaa katika upande wa kusoti. Kuwa wazi, onyesha nini kinachofanyika, mtu aweze kujua anajifunza vipi kwenda kule ambapo mnataka, ili muweze kuyajenga mafanikio mnayoyataka katika wakati unaokuja. Kwa hiyo the better way is to sort and not to convince, lakini is either way to learn is good. Njia bora zaidi ni kufanya wewe kuonyesha unachokifanya na sio kushawishi unachofanya, lakini zote ni nzuri, ila anza kwa kushawishi, lakini maliza kwa kuonyesha unachokifanya. Usiwe ni mtu unayeshawishi tu ukawa kama underdog, ukawa ni kama mtu anayeombaomba kushirikisha watu fursa, unakuwa bega baga, yani wewe unaombaomba. Sasa ile ni kwamba kama unamuomba mtu kuingia kwenye fursa, mtu kama hataki kufanikiwa na umemuonyesha kuna fursa ya kufanikiwa, mwache. Kwani lazima tuwe matajiri wote? Nani sasa atamtuma mwenzie? Mwache. Hajasikia bado the call of dreamer, hajasikia ndoto ya watu wanaoitwa, hajasikia. Kwani katika nchi ya ahadi Musa alipoambiwa nenda katika kavuke katika yale maji, kuna ambao walibaki nyuma na walikuwa ni watu wake katika maneno, lakini kwenye vitendo wakashindwa kuvuka. Wakajua Musa anaenda kufeli kwenye maji. Kinachotokea akadondosha fimbo, mambo yakatokea, watu wakapita. Baadaye ndio wanastuka wale watu, ngoja na sisi tuingie tumfate Musa. Maji yakarudi kati, shughuli yao ikafanyaje? Ikaisha. Kwa hiyo hawa watu hata kwenye maisha yetu ya kawaida wapo, unamshirikisha, haelewi, mwache, songa mbele. Asikufanye ushindwe kujenga timu ya watu sahihi kwa sababu ya yeye kukupotezea muda. Mwache akakae na watu wenzio wanaopoteza muda ili waendelee kuwa ni watu wanaoteseka katika laana ya maisha kwa sababu ya kutokuchukua hatua. Tunakwenda katika kipengele D, master the strategies. Hii ni do or die. Jua mbinu za kufanya ili uweze kufanya vitu vyako katika namna inayotakiwa. Tuna do or die, fanya au nafanya au nifie humo. Yaani nipo au nifie humo, utanikuta hapo. Hii inaitwa do or die spirit. Sawa eh? Ambayo hii sasa katika kipengele D, strategy, master the strategy, jua mbinu gani za kutumia. Namba moja inasema hivi, the key to greatness, eh? Connect the dots. Ufunguo wa mafanikio makubwa ni kuconnect nukta. Jua namna gani ya kuunganisha nini nukta. Nukta gani unaopaswa kuiunganisha? Morning have a day before. Hakikisha siku yako inaanza asubuhi ili uweze kuwa na siku kabla ya hapo. Ndio pale pale sasa kwenye kuamka. Mtu anajiuliza anaamka saa ngapi? Kiukweli kabisa session kama hizi tulipaswa tuzifanye saa 12 kamili. Yaani katika professional way zilitakiwa zifanywe saa 12 kamili. Kwa nini? Kwa sababu kutoka saa 12 kamili kwenda saa 1 kuna lisali moja ambalo kuanzia saa 1 wewe kuendelea una muda wa kufanya sasa biashara na mambo mengine. Maanake huu muda sisi tunaotumia wa saa 2 hadi saa 3 tungeuinvest katika biashara, kuna kitu ambacho kingekuwa kinatokea sasa. Lakini kwa sababu ya time na mazingira yetu ya miji na tunafuata ile international line ya business, tunasema tufanye training saa 2, lakini wengine wanafanya training saa 4, kuna wengine wanafanya training saa 8, kitu ambacho ni hatari sasa. Lakini hapa kwenye saa 2 bado unaona tunachelewa kwa sababu kuna muda ambao tulitakiwa tuufanye 12 hadi saa 1. Ina maana saa 1 kuendelea una mambo mengine unayoyafanya. Kwa hiyo kwenye master the strategy, kujua mbinu namna gani ya kufanya vitu, lazima uangalie the key to greatness is to connect the dot, and the first dot is morning Have a day before. Kuwa na siku yako asubuhi kabla siku haijaisha. Ndio unapata training sasa kama hizi, siku yako inakuwa bomba, unaendelea na maisha yako, kichwa kinakuwa kishapata maarifa. Lakini la pili ni kwamba kwenye kumaster strategy, ukifanikiwa kufanya kumaster strategy, namba mbili utajenga healthy, wealthy and wise. Utajikuta ni mtu unayejenga afya, unaijenga kipato, lakini unakuwa mwerevu. Na hizi ni faida ambazo mtu anazipata katika platform ya network marketing. Network marketing business inakupa platform hiyo. Unajikuta unakuwa ni mtu ambaye una afya njema, una kipato kinachokuwa, lakini pia unakuwa ni mtu mwerevu. Na hasa kama sisi ambao tuko katika kampuni yetu hii ya Bright Future ambayo ni BF Suma, tuna uhakika bidhaa zetu bomba, tuna uhakika mifumo yetu ya malipo iko bomba, lakini tuna uhakika pia tunakuwa watu bomba. Sio unaona kama hapa tuko katika training, tunakuwa ni watu ambao ni bomba. Unaona? Fact tells. Unaona kabisa kwamba kweli kinachoongelewa watu wanakiishi. Then tunakwenda kipengele E, master the power play. Jua ni kitu gani ambacho ni cha umuhimu unatakiwa kufanya haraka ili uweze kufanikiwa. Na hii tunaangalia katika nini? Tangible goals. Lazima uwe na malengo madhubuti. Malengo madhubuti maana yake ni nini? Ni idea plus difficulty. Ni mtu kuwa na idea na kitu lakini jumlisha na ugumu wa kukifanya hicho kitu. Sawa eh? Ikiwa haujui ni kitu gani cha umuhimu cha kufanya, ujue kabisa hauna idea na wala hauna ugumu unaopitia. Ikiwa una idea alafu kuna kaugumu unakapitia, jua wewe umemaster power play. Yani hapo ulipo ndo penyewe. Elewa? Eh, yani hapo ndio penyewe. Kwa hiyo kwenye kumaster the power play tunapewa ushauri sasa. Ushauri gani? Read and practice growth skills. Soma na fanya vitendo vya unavyovisoma. Malengo ya sessions kama hizi sio kuwa ni wataalamu wa kuwa na maarifa mengi. Malengo ya session kama hizi ni kuwa ni watu tunaofanya kwa vitendo baada ya kusoma hapa. Kwa hiyo be a good student and not be a good follower. Kuwa mwanafunzi bora na usiwe mtu anayefuata. Yaani wewe usiwe unafuatilizia tu, kuwa mtu unayefanya. Kwa hiyo baada ya hizi session hakikisha una apply ulivyojifunza kwa haraka. Ila baada ya session kama hizi ukawa ni mtu ambaye umemaliza session alafu umetulia tu somewhere, manake you're just wasting your gold time. Unapoteza muda wako wa thamani sana. Kwa hiyo malengo ya session hizi ni read and practice growth, ni kujifunza na kupractice, kufanya kwa vitendo vile vitu ambavyo tumeshajifunza. Brian Tracy anasema nini katika kitabu chake cha Eat That Frog, Kula Huyo Chura? Ni kitabu ambacho kinamfundisha mtu kuacha tabia za procrastination, tabia za kuahirisha mambo. Naamka asubuhi, unaangalia hali ya hewa nje. Ah, hii mvua hii hapa leo, ngoja nipumzike, nimechoka kweli. Unaangalia nje, unalala. Unataka kufanya maendeleo ya kitu fulani kikubwa, unataka kumpigia mtu, ah, nitampigia baadaye. Unataka kwenda sehemu fulani muhimu ukaonane na watu wengine, ah, nitaenda kesho. Unataka kuingia kwenye session kama hivi, kuna mtu saizi kataka kuingia kwenye session kaangalia hajaweka bando, ah, bando sina bwana, achana nayo. Hem, niambie anakosa mambo mangapi kwa kutokuwa na practice ya kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya? Hem, niambie anakosa mangapi? Wakati tunapoishi tunashauriwa kutokukosa kitu cha kupata. Yaani usikubali maisha yako yaweze kukufanya wewe ukakosa kitu. Never miss a moment. Chochote unachokiona kinakuja mbele yako katika engo yako, pita nacho. Huwezi kujua kitakusaidia katika lengo gani. Kwa hiyo anasema hivi Brian Tracy, if you can read 10 pages a day, you can increase your mental skills up to 0.1%. Ukiwa ni mtu unayesoma kurasa 10 tu za kitabu kimoja kwa siku, unaingiza maarifa mapya kichwani kwako asilimia 0.1. Kwa hivyo ina maana ndani ya siku 10 utakuwa umesoma kurasa 100. Sawa eh? Kwa hiyo kwa siku 10 utakuwa umesoma kurasa 100. Kurasa 100 zidisha mara 0.1 unapata asilimia 10. Kwa hiyo ndani ya siku 10 mtu anayesoma vitabu ana uwezo wa kuongeza maarifa yake kichwani mpaka asilimia 10. Unaona hatari hiyo? Na ni kweli nimeanza kupractice reading kuanzia mwaka jana mwezi wa 5, nimeona tofauti. Nimeona tofauti muda mfupi sana. Nimesoma vitabu vinafika 19 sasa hivi vya skills. Kuna ambavyo nimevimaliza na kuna ambavyo najifunza na visoma kwa maana na visoma kwa hatua. Sio vitabu vyote ukivichukua unaweza ukavisoma tu ukavimaliza. Malengo ya kitabu sio kusoma na kumaliza. Malengo ya kitabu ni kuchukua vitu afu ukavifanyia kazi.
Ndio maana unaweza kukuta mtu kasoma vitabu vingi alafu hakuna anachokifanya kwenye maisha. Kwa nini? Kwa sababu anasoma vitabu, vitu vingi vinakuwa ni kama vile fundi ujenzi anayepeleka simenti kwenye site, anapeleka nondo, anapeleka mamichanga, anapeleka makokoto, Anapeleka manini tunasema ma site hiyo, mavitu yote kwenye site, lakini hakuna kitu chochote anachokijenga. Ndio sasa na mtu anayesoma anajifunza alafu afanye practice. Hiyo ndio side effect yake. Sawa eh? Kwa hiyo jitahidi kwa siku tumia dakika 20 mpaka 30 za kusoma maarifa mapya ili uweze kuongeza maarifa yako kwa zaidi ya asilimia 0.1 kwa siku ya zile hali zako za kifikra. Maisha yana msemo wake, unasemaje? Huyu ni John Maxwell, mtaalamu wa leadership skills, anasema hivi: life is tough, it is tougher if you are stupid. Maisha ni magumu, ila ni magumu zaidi ukiwa mpumbavu. Akaulizwa mpumbavu ni nani? What is stupid? Akasema stupid is a comfortable person, never disturb himself. Ni mtu ambaye kakaa kwenye eneo fulani karizika, alafu hajisumbui. Huyo ndo mtu mpumbavu. Maanake mtu anaishi kwenye uelekeo wa maisha alafu haoni anapoelekea wala hayaoni mafanikio ya kesho, alafu karelax eti, yani yuko fresh, unamwona anacheka tu, anatabasamu, yuko broke, hana hela, alafu amerelax. Hana hela alafu hataki kuanza, hana hela na sababu kibao. Akitaka kwenda kuweka nywele saluni, pesa anapata. Akitaka kwenda kuweka pesa ya harusi anapata. Akitaka kuweka anapata, lakini hataki kuweka pesa kwa ajili ya kujenga kipato kinachokuwa, kuwekeza kwenye biashara ambayo inamfanya yeye aweze kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maisha yanakuwa ni magumu zaidi mtu akiwa mpumbavu, na mpumbavu ni mtu ambaye haangalii kesho yake inakuwaje, ametulia. Baada ya hapo tunakwenda katika mid statement ambayo hii ni mind blowing statement. Inasema hivi: the wind blow the same on us all. Upepo unavuma kwetu sote kwa uelekeo mmoja. What takes to the destination is the set of the sail and one's compass and that is mind. Kinachotufanya tufike katika uelekeo ni dira ya mtu mwenyewe, na dira ya kila mtu ni akili yake. Kwa hiyo soko la wateja lipo, nchi tunayo ndio hiyo, binadamu au watu ndio wao tunao, ila kuna anayefanikiwa na asiyefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya dira aliyoiseti, na dira kubwa ni akili yake. Kwa hiyo ikiwa mtu anataka kutengeneza maendeleo makubwa, kwanza kabisa mtu hatakiwi kuuliza nifanye nini ili nifanye biashara gani ili niweze kuingiza hela. Anatakiwa ajiulize nitengeneze kitu gani kichwani kwangu ili niweze kuwa ni mtu ninaingiza hela. Sasa wengi huwa hawaulizi kutengeneza vichwa vyao. Kwa hiyo kama kuna deni unapaswa kulikopa sasa hivi, kopa deni la fikra, kopa deni la maarifa. Nenda kakope deni hilo. Deni lenyewe ndio hili tunalolikopa hapa. Hapa tunakopa deni la maarifa ambalo baadaye tunaenda kulilipa katika kuingiza pesa. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni mind statement ambayo ni mind blowing statement. Upepo unavuma kwetu sote. Tofauti itakayotufikisha katika marekebu tunayoitaka na ghuba tunayoitaka ni uelekeo wa chombo ulivyo, na chombo uelekeo wake akili. Then ending statement, statement yetu ya kufunga inasema hivi ni do or die spirit, ambayo ndio ile tuliosema sasa. You will either find me on top of the mountain or dead over the side, but I will never come back, by Eric Worre. Utanikuta niko juu ya mlima nimetulia pale au nimefia pembeni, lakini hutaniona nikirudi chini. Hii njia inaenda na njia inatoa, tunaenda tunafika kule tunapotaka. Haijalishi itakuwa muda gani, lakini ni kwa muda mchache. Usikae sana kuchelewa kuyafanyia maendeleo yale ambayo unaona ni udhaifu kwako, kwa sababu usisubiri sana, muda upo. Practice faster, anza kurecruit faster, anza kuapply skills zako faster, anza kujenga watu faster, anza kushirikisha watu wengine faster. Kikubwa kuliko yote, kuwa katika wakati unaokuja kabla haujaufikia, na hii ni kwa kuseti uelekeo wako wa dira ya akili kabla haijafika kule inapotakiwa kufanyaje kufika. Baada ya hapo ya session yetu imeisha katika upande huo, na bonus statement tu ya recap inasema hivi: we joined because we believed, tulijiunga kwa sababu tuliamini. We stayed because we were committed. Tulikaa kwa sababu tulijiwekea madhubuti. We left because we were disillusioned. Tuliondoka kwa sababu tulikosa uelekeo. Wako watu wengi wanateseka katika aina fulani za kazi na maisha wanayoyaishi kwa sababu ya haya mambo matatu niliyoyataja. Wewe umejiunga kwa sababu gani? Umeamini. Wewe Umekaa kwa sababu gani? Unapambana. Ndio sisi hapa tunapambana hapa kutafuta vile vitu ambavyo hatuna, tunapambana. We left because we were disillusioned. Au ni wewe na wewe umeondoka kwa sababu umekosa mwelekeo, umekosa fahamu. Kwa hiyo tusikubali watu watuchezee katika maisha yetu. Tuhakikishe tukuwa sisi tupo katika uelekeo sahihi tunautaka na tuwe committed, tuwe ni watu ambao tunaweka nguvu yote hapo ili tuyajenge mafanikio tunayotaka. Wanaendelea kwa kusema hivi, without dream we die and without vision we perish. Bila ndoto tunakufa na bila kuwa na uelekeo wa kule tunapotaka kwenda tunasambaratika. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha una ndoto unayoiota na hakikisha una vision, una uelekeo ambao unauona. Na kikubwa ni positive attitude and stop having poor goals au setting poor goals. Ni kuwa ni mtu ambaye una attitude ambayo inakomaa, attitude ngumu, lakini pia kuacha kuweka malengo ya kijingajinga. Malengo sijui ya kununua sijui shati, malengo sijui ya kununua sketi, malengo haya ni malengo ya kawaida. Anza kuweka malengo sasa yale ya kibabe, tangible, malengo ya kibabe ambayo kidogo hata wewe yanakutisha. Mwisho tunamaliza kwa kusema hivi, the easier it is, the cheaper it become. Chochote kinavyokuwa rahisi zaidi kinazidi kuwa ni kitu ambacho hakina thamani. The difficult it is, the more profit is become. Kadiri kinavyokuwa kigumu ndipo kinapokuwa na thamani zaidi. Iko hivyo. Maisha mafanikio yake sheria iko hapo. Chochote kirahisi hakina thamani na chochote kigumu kina thamani kubwa. Ngoja nikwambie tu mfano. Umeona ile drip ambayo mtu akienda hospitali anawekewa? Unajua ina nini ile? Ile ni drip ya maji kama haya maji ya kawaida. Haya haya unayokunywa, isipokuwa imewekewa nini? Imewekewa glucose ndani. Imewekewa glucose ndani. Kwa hiyo ukiwekewa ile unapata nguvu. Lakini maji ya kawaida chupa ya lita moja inauzwa shilingi ngapi? Unajua inauzwa shilingi ngapi? 700, 600, kuna maji mengine mpaka 500. Lakini ukienda hospitali ile chupa ya lita moja unajua unawekewa kwa shilingi ngapi? Shilingi 5,500 inawekwa, lakini sehemu zingine inawekwa mpaka shilingi 10,000 na sehemu zingine ambazo zinatoa huduma bora zaidi kwa AC zikiwa zinawaka inawekwa mpaka kwa shilingi 20,000. Lakini ni chupa ya maji ya shilingi 500. Maana yake nini? The cheaper it is, the cheaper it is, sawa, is the easier it is. Urahisi wake kitu ni kwa jinsi gani kinavyopatikana kirahisi. Kwa hiyo maji ya 500 yanapatikana, yanapitishwa hapa nje, jamaa wanapitishwa wanapiga na nani ile maji 500, 500, maji 500, rahisi tu yanapatikana. Lakini maji haya unaenda kuwekewa kule, lazima syringe iwekwe ile isetiwe pale, distributor ya kwenye damu iwekwe pale, ya mishipa ya maji iwekwe pale. Kwa hiyo kuna ka difficulty kidogo ka ugumu gumu mpaka ile watu wateseke nini, plaster ziwekwe nini, plaster ndio ipa ikiwekwa pale, yakiingia hayo 5,500, 10,000, 20,000, na yanakaa yanaingia ndani ya nusu saa mpaka dakika 45. Inakuwa biashara yake imefanyaje? Imeisha. Na ni maji ambayo ni ya nusu lita, sio lita moja. Kwa hiyo kama ni maji ya shilingi 300 yanafika thamani 5,500 mpaka 10,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwa nini chochote kinachopatikana kirahisi hakina thamani na chochote kinachopatikana kwa ugumu hicho ndio chenye thamani zaidi. Baada ya kufika hapa, tunaifunga session yetu. Nashukuru Mungu kwa wewe kuweza kuniruhusu nitembee na wewe katika upande wako wa kushoto ili niweze kufika katika zile sehemu ambazo sitafika, lakini pia nikushukuru wewe kuweza kuniruhusu na mimi nitembee na wewe katika sehemu ambazo wewe kwa hakika bila mimi na mimi sitaweza kufika. Kwa hiyo tunashikana kwa pamoja, tunakwenda katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anatufikisha katika mafanikio makubwa sana. Naruhusu maswali kama kuna mtu ana swali katika topic yetu ya leo ambayo inasema how to build your personal value for success. Ni jinsi gani ya kutengeneza thamani yako kwa ajili ya mafanikio. Ya, karibuni sana. Mwenye swali anaweza akauliza. Mwenye swali, mwenye swali. Agai, karibu.
Asante.
Naam, karibu sana.
Kiongozi, nashukuru kwa training, asante kwa mafunzo haya.
Ndio.
Swali langu lipo kwenye kipengele B pale.
Mm.
Kuna kitu ulikuwa unazungumzia ile why yako, kwa nini yako ile, naomba uirudie pale, uikazie pale ili nipate kuielewa vizuri zaidi.
Mm. Ah, sawa. Ya, kipengele B, master the reasoning. Eh? Hapa kwenye reasoning kikubwa zaidi ni kuset goals. Maanake weka malengo. Kuna malengo ambayo ni ya kati, malengo madogo na malengo makubwa. Kila mtu ana namna yake ya kuseti malengo. Kuna mwingine anataka atumie njia ya kuanzia kati kwenda, kuna mwingine anataka aanzie njia ya kufika mwisho kwenda, na kuna mwingine anataka aanzie njia ya kuanza mwanzo kwenda. Maana yake ni hivi, unaweza ukaseti malengo ya kuwa na nyumba, unataka nyumba yenye thamani labda ya milioni 100. Kwa hiyo hayo ni malengo makubwa ambayo ni long term goals. Kwa hiyo unavyokuwa unafanya mambo yako yote, aim yako wewe ni kule tu. Malengo ya kati, unaweza kusema mimi na malengo ya kuwa na gari. Kwa hiyo unaseti vitu vyako vyote kuipata. Malengo ya kwanza unataka nyumba na gari. Kwa hiyo wewe unaenda taratibu kuvifuata vyote katika mfumo. Umeelewa? Kwa hiyo master reasoning, kitu pekee kitakachokufanya wewe uweze kuwa na sababu ya kufanya ni kuweka malengo. Bila malengo hakuna sababu ya kufanya. Ya, iko hivyo.
Hapo sawa, nakupata.
Ah, mwenye swali mwingine? Mwenye swali? Ya. Kama hakuna maswali basi tuweze kufunga kipindi chetu, tuendelee na majukumu mengine, na Mungu awabariki sana katika kuhudhuria sesheni hii. Hakika tumeweza kujifunza mambo ambayo kimsingi yatatufaa katika wakati unaokuja. Kwa hiyo nafunga kwa salamu yetu ya mantra popote pale ulipo, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa.
Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa.
Na Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
Amina. Haya jamani, niwatakie asubuhi njema na majukumu mema.
Amen.
Bye bye.
Shukrani sana kiongozi, shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Mungu akubariki sana kiongozi.
Ndio.
Nafurahi kwa somo lako, nimepata vitu vingi sana, vingi mno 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 mno.
Sana. Ndio.
Mungu akubariki na akusaidie vile ambavyo unafanya. Nafikiri tuna watu wengi sana watu kuduplicate hapa ambao wataduplicate kile unachokifanya, lakini wakati wanaduplicate hata wasipotamka neno lolote kuhusiana na wewe, lakini Mungu atakusaidia kwa sababu kuna vitu ambavyo unavifanya hata sisi tunatamani kuvifanya.
Ndio. Mm. Ndio.
Joshua umenyoosha mkono, sijui kama una swali au umenyoosha kwa bahati mbaya.
Mm.
Mungu akubariki sana kiongozi.
Asante sana ndugu yangu.
Mimi binafsi kila siku napata masomo mapya, kila siku napata kitu kipya.
Ndio.
Kama nilivyosema, na appreciate kile ambacho unakifanya hasa kule kwenye usomaji wa vitabu ambao mimi napambana pia nifikie hatua hiyo.
Ndio.
Ningekuwa na namna nzuri ambayo ninaweza kueleza mtu anavyoweza kusoma vitabu kwa njia tofauti, basi ningeshauri kama kuna mtu ambaye ana shida labda ya kwamba hawezi kukaa hivi mwenyewe kusoma kitabu au labda usomaji kwake ni issue, anaweza kuingia YouTube akatafuta wale watu ambao wametengeneza contact za maana sana.
Mm. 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 Ndio.
Wapo manetwork ambao sio BF Suma, ila ni network ambao wametengeneza contact kwa kupitia njia ya video.
Mm. Ndio.
Mtu anaweza akaingia kwa njia ya video alafu akaanza kuangalia na ikawa sio anasoma, anasikiliza, alafu anapata vitu vipya vya msingi.
Mm. Ndio. Kabisa.
Hapa nina vitu vingi sana vya kujifunza.
Mm.
Siwezi kueleza vyote, lakini nahitaji kufanya duplication, lakini nahitaji kuona watu wanaofanya duplication. Leo hii kuna watu hapa ambao wanasikiliza, lakini wanatakiwa wawe na uwezo wa kufundisha wengine kesho.
Ndio, ndio.
Hii ndio maana nzuri ya kufanya duplication.
Kabisa, kabisa.
Shukran sana kiongozi, Mungu akubariki, nikutakie majukumu mema.
Amina. Amina. Asante sana.
Kiongozi, Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Asante sana.
Amen.
Bye bye jamani, bye bye.
Bye.